Ziko nyakati ambazo unajihisi mpweke, unajihisi kukata tamaa, unajihisi kama vile ukuondokewa na uhai, unajihisi wakati ambapo umeachwa peke yako, na huyu Mungu ambaye umekuwa ukiamini ndiye mwanzo na chanzo cha kuleta amani, ni kama vile ameondoka maishani mwako. Siku ya leo nataka nikutangazia habari njema ya kwamba hajakuacha. Bwana asifiwe, haleluya. Nyakati ambazo ulijiona uko mwenyewe, nyakati ambazo ulistahili kupewa nguvu, ndio wakati ambapo naona kama vile hauna nguvu. Natamani nikuambie jambo moja katika wasaa huu, bado kungali kuna tumaini, liko tumaini. Nikutie moyo wakati wa mada hii fupi kwamba Bwana atarejesha vilivyofungwa. Funguo kuu siku ya leo na dakika hizi tutakwenda kuiangalia. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kutupatia wasaa huu. Ninatamani Yesu nimtie moyo mtazamaji na msikilizaji, nipatie ujumbe wenye ujumbe wa kututia matumaini. Zungumza na yule aliyekata tamaa, rejesha furaha yake katikati ya dhoruba na changamoto. Ninaomba haya ni kupitia jina lako, jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo, amen. Siku ya leo natamani tuwe na tafakari fupi sana yenye kichwa kinachosema upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho, upepo wa mbisho, upepo wa mbisho ni nini? Katika safari zake Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake, walipanda siku moja mashua. Ile mashua kukawa na upepo katika bahari ile, upepo, upepo, upepo wa mbisho. Na Yesu alikuwa amelala, amepumzika kulingana na shughuli zake za siku, amechoka. Wanafunzi wake wakamwamsha, "Yesu, Yesu, uturehemu." Na Yesu akaamka, akaukemea upepo, na upepo ukatulia, kukawa shwari kuu. Yesu ni mtuliza bahari, ni mtuliza upepo. Yeye ndiye mwongozaji wa viumbe vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Yeye ndiye mshindi wetu katikati ya tufani. Mwamini yeye atakupatia faraja. Mwamini yeye atakupatia tumaini. Usikate tamaa katika wasaa huu. Sikia, najua umewahi kupitia changamoto katika maisha yako. Changamoto hiyo ilikufanya kama ukajihisi nguvu zimeisha. Hauko peke yako. Kitabu kile cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema, "Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele." Leo nataka nikwambie jambo moja tu, uhai wako una thamani na wala haujaisha, haujaisha. Wakati mwingine unapojihisi umelala mpaka kuna kucha ni kama mfu, kulingana na vile unavyoona maisha yako hayajatengamaa. Kazini kwako unapigwa vita, nyumbani kwako, familia yako ni mateso, ni dhoruba zisizotamkika mpaka unahisi haina maana ya kuishi. Sikiliza ujumbe wa maisha ninaokupatia siku ya leo, ya kwamba uhai wako una thamani. Huo ni upepo wa mbisho. Usijikate kamba, usijione ya kwamba uko mwenyewe. Yuko mwenye uhai, Yesu Kristo, tenda miujiza. Alikuja ili tuweze kuwa na uzima, kisha tuwe nao tele. Haleluya, haleluya. Biblia haisemi Mungu alileta mizigo, haisemi alileta tufani, hasemi alileta mashaka, hasemi alileta magomvi, hasemi alileta migogoro, bali alileta uzima, uzima, maisha tele. Hata watu wa Mungu ambao tunawasoma kwenye Biblia, Daudi aliwahi kuchoka, Eliya aliwahi kuchoka, Musa aliwahi kuchoka, Ibrahimu aliwahi kuchoka. Hao ni miongoni mwa wote waliochoka, wakahisi ya kwamba hawana nguvu tena za kuendelea.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba walipoendelea na safari, tuliza bahari na upepo wa mbisho akawa pamoja nao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu ndiye uhai wako na ndiye mshindi. Maneno ya watu yanaweza akawa yana makosa kwamba umepigwa na Mungu au wewe umekataliwa, aidha kuna dhambi uliyoifanya. Nataka nikwambie ya kwamba kama Yesu yupo bado kuna tumaini. Mimi huyu Yesu naye mwabudu, ninaamini ya kwamba anaishi, anaishi ndani yako, anaishi ndani yako. Mtegemee, anza kumtegemea. Ahadi zake ni za kweli. Yeye alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Wenda leo huoni mwanga, lakini ukweli ni huu, lakini ukweli ni huu ambao nataka nikwambie wakati huu, kama bado unapumua, pumzi inatoka, Mungu bado hajamaliza na wewe, hajamaliza, hajamaliza. Kingali tu bado pumzi yako inapumua, bado hajamaliza na wewe. Nikutie moyo, bado hajamaliza na wewe. Huo ni upepo tu wa mbisho unapita, ni kipindi fulani unapitia, na kipindi hicho kinaitwa tanuru la kupitishwa, kama vijana wale watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walipopitishwa katikati ya moto, wakasafishwa, wakawa dhahabu. Wakawa dhahabu safi. Napenda sana huyu Yesu aliyetupatia kitabu cha vitabu ambacho kina visa vyenye shuhuda za kututia moyo. Kwa hiyo hali unayoipitia, aidha unapigwa vita, aidha ni kwa namna yote ile unayoipitia ya maisha yako, kazini kwako, nyumbani kwako, mahali popote, Yesu anasema sijamaliza, kingali bado anapumua mwanangu, niko na wewe. Nasema habari njema ni hii, tutakwenda kuomba Mungu atusaidie tuweze kuweka mikononi mwake maisha yetu. Amesema yeye mizigo huwezi kubeba mizigo yako, mpatie yeye akubebee mzigo. Ikiwa ni kusudi lako, tuombe pamoja katika somo hili. Unatamani kuvuka vizuizi, migogoro, mwambie Mungu akupatie kustahimili, akupatie uimara. Ninaamini ya kwamba Bwana atakupatia uimara. Ikiwa ni shauku yako, hapo popote ulipo, unaponisikiliza na kunitazama, fumba macho. Ikiwa huwezi kufumba macho, amini ya kwamba umepokea baraka za kufunguliwa, baraka za kupewa nguvu kusimama katikati ya tufani, katikati ya tufani. Huo ni upepo wa mbisho. Bwana akubariki. Baba yangu na Mungu wangu, unayetufariji na kututia moyo, uliyekuwa nasi tangu mwanzo wa kuumbwa, tangu misingi ya dunia, ulichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwa ajili ya mwanadamu. Ninamleta mtoto wako huyu, anachopitia, ninaamini ya kwamba wakijua. Baba, mpatie nguvu za kusimama imara, aelewe ya kwamba huo ni upepo wa mbisho. Ni katika jina lako Yesu, amen.